Sisi bodaboda tunapowapeleka abiria nchi jirani ya Kenya, tunakamatwa na polisi wa Kenya na kusachiwa na kunyang'anywa fedha tulizonazo mfukoni, kama hauna unawekwa ndani.
Vijana wetu wa bodaboda, vijana wetu wa usafirishaji, asilimia kubwa wanasikilizwa na wanafanyiwa kazi na jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi linahusika moja kwa moja na vijana wetu wa bajaji, vijana wetu wa pikipiki na vijana wetu wa usafirishaji. Sasa vijana wetu wa usafirishaji, vijana wetu wa pikipiki wanazo kero nyingi, na ndio maana leo tumekuja hapa tukasema tunataka OCD ama mwakilishi wake haje hapa ili kusudi vijana hawa wa bodaboda waseme kero zao hapa. Na kwenye kero zao mmesikia kero kubwa ambayo wameitaja ya kwanza ni kwamba wanapopeleka wateja nchi jirani ya Kenya, askari wa Kenya wanawasimamisha, wanawakagua na wananyang'anya pesa. Sasa leo tuko na afisa wa polisi hapa, tutamueleza na yeye atatupa majibu. Na sisi ambacho tunataka, tunaliomba jeshi la polisi wilaya ya Rombo, tunaliomba jeshi la polisi wilaya ya Rombo kutengeneza mahusiano ya karibu na jirani zetu wa Kenya, ili kusudi vijana wetu wa pikipiki, vijana wetu wa usafirishaji wanapopeleka abiria nchi jirani ya Kenya, basi wale polisi wa Kenya waweze kuangalia kwa jicho la karibu. Hatutaki tuone vijana wetu wa bodaboda na bajaji hapa Rombo wanapopeleka abiria nchi jirani ya Kenya wanapata usumbufu, wakati sisi ni majirani wema. Kwa hiyo tunaliomba jeshi la polisi na afisa polisi atatoa kauli hapa. Tunataka kutengenezwa uhusiano wa majirani, tuwe tuna majirani wema ili kusudi vijana wetu wasipate hizo shida. Kwa hiyo kwa kero ambayo moja wameitaja, moja kwa moja inaenda kwenye jeshi la polisi, na hapa afisa polisi nitamkaribisha aweze akatolea ufafanuzi hilo jambo. Karibu sana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa mrakibu wa polisi Mohamed Semfuko. Mimi ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Rombo. Kwa kero hii ambayo imetolewa na vijana wa bodaboda, kwa sababu mimi nawakilisha afande OCD, nitaifikisha kwa afande OCD na yeye ataenda kuwasiliana na vyombo vingine vya Kenya ili kupata ufumbuzi, kwa sababu kila nchi inatakiwa ifuate sheria, lakini pia iheshimu raia wa nchi nyingine. Kwa hiyo nitalifikisha kwa afande OCD naye atafikisha mamlaka husika, litafanyiwa kazi.
Katangara Mrere oye! Hatutaki vijana wetu wapate shida. Lakini kingine ambacho najua labda vijana bodaboda wanaogopa kuvisema, tunafahamu hakuna kijana ambaye hafanyi makosa. Vijana hao wa pikipiki wanatafuta riziki. Kijana huyu wa pikipiki anaamka saa 11, anaamka saa 12 kutafuta shilingi 1000, shilingi 2000 ili kusudi aweze kujikimu kimaisha. Lakini pia tunaliomba jeshi la polisi, vijana hawa wanapokosea tusikimbilie kuwaadhibu, tutumie muda mwingi kuwaelimisha na kuwaambia taratibu ambazo wanatakiwa kuzifanya. Kwa hiyo jeshi la polisi tunawaomba vijana wetu hawa wamejiajiri, na tunasema vijana wajiajiri, tunaomba wanapofanya majukumu yao, kama kuna makosa, tunaomba jeshi la polisi lichukue hatua ya kutoa semina na tahadhari kwa vijana hawa. Tunajua wanafanya makosa mengi, lakini ifikie muda mwingine tuthamini kile kitu ambacho anachokifanya. Kijana huyu wa pikipiki tunapokamata pikipiki yake, kijana huyu wa bajaji tunapokamata bajaji yake, ana familia, ana mke, ana watoto, watashindwa kula. Kwa hiyo tunaomba vijana hao wa pikipiki tuangalie kwa jicho la tatu na tusikilize kero za kwao. Katangara Mrere oye!